Fainali kama kwenye kombe la shirikisho, na kwa uwezo niliokuwa nao na wachezaji ninaowaona pale Yanga, naona kabisa matumaini makubwa ya kufika fainali kwenye ligi ya mabingwa ninao. Mamelodi Sundowns pamoja na ubora wake unaomjua wewe, lakini walikuwa akikutana na Movich pamoja na kikosi chake. Mamelodi Sundowns na ubora wake wote hawajawahi kuchukua pointi tatu. Sasa hebu vuta picha. Kama Mamelodi Sundowns na ukali wake wote hajawahi kuchukua pointi tatu kwa huyu mwamba. Sasa tumemleta kwenye timu ambayo wakati Young na Gamondi anaichukua mikononi mwa Nabi alianza na 5-5. Mwisho wa siku sasa tukachukua ubingwa 2023-24 kwa watu 5-5 wamekula wengi wengi, hata Toto la Mudi limo kwenye hizo tano. Sasa tumekunda 2024-25 tumeona yale makali ya Gamondi yanazidi kupungua. Mtu heri uende juu na sio kutoka juu kuja chini. Tukaona sasa msimu 2024 24-25 tumeona Gamondi ameanza na 2-2, tukaja 1-1, tukaona huyu anakwenda kutuporomosha, ni heri tumlete kocha mwingine ili ligi kuu hii tusije tukakosa, maana tuengeendelea kumwacha Gamondi ligi kuu Tanzania bara kwanza tungeikosa, kombe la shirikisho lenyewe kwanza, kombe la FA kwanza na lenyewe tungelikosa, ligi ya mabingwa mechi hapa leo tarehe 26 sijui, kwa sababu kumbuka tumetoka kupoteza michezo hii mitatu. Sasa tukaona tunakokwenda ligi ya mabingwa tutakuja kutolewa. Acha tufanye maamuzi magumu kwa wakati sahihi, tumlete kocha mwingine. Sasa tumeleta chuma kingine cha Mjerumani, chuma cha pua. Mechi yake ya kwanza pap kwenye ligi ambayo waga tunaliitaka. Unajua sisi dhamira yetu na matumaini yetu na tunachokitaka zaidi miaka yote, ligi ya mabingwa. Tunataka kombe la shirikisho, tukafika fainali, tukatolewa kwa kanuni. Msimu wa mwaka majuzi tumecheza na Mamelodi Sundowns walikuwa wanapambiwa pambiwa. Mechi ya kwanza tumetoka sare, tumeanza kwa tumemdunda kule, mwisho siku goli ikakataliwa, tukaacha gumzo kule South Africa, lakini kocha tumemgudua. Sasa tumemleta chuma cha pua, mechi yake ya kwanza pap, ligi ya mabingwa, kombe la ligi hili. Ili kombe la ligi tunaweza ikafikia kipindi tukawacha Toto Amudi, Azamu na Mungo. Kombe la ligi kuu tushalibeba mpaka ukienda makao makuu kule mpaka kabati limeenda upande kwa sababu makombe ya ligi kuu. Sisi tunataka ligi ya mabingwa. Hiyo ndo dhamira yetu. Sasa tumemleta professional mwenye ligi yake. Hata mwenyewe ukimsikiliza anakuambia kila anachotaka mwananchi tenda kuwapa. Wapi huko ligi ya mabingwa ujue hiyo. Sasa Ibenge mwenyewe ukimsikiliza hata jana juzi anakuambia kwa mfumo ambao nimeukoa nimeuzoea wa Gamondi. Sasa sielewi niingie na mfumo gani? Maana Yanga amechange gia juu kwamba amemleta kocha mpya. Mechi ya kwanza pap, ligi ya mabingwa kocha mpya. Mechi ya kwanza ligi ya mabingwa pap, kocha msaidizi mpya. Bana ni hatari ujue. Na ndio maana ukivuta picha Yanga ni hatari. Dube Day. Dube Day watu wanajiuliza kwa nini Yanga wamempa Dube Day na wakati mwamba wakati yupo Azam alikuwa anatupia kweli kweli fighter. Lakini alipokuja huku Yanga mpaka sasa hivi tunaona anachechemea. Tukaona huyu kafungwa. Nimeuliza hata kwenye vibuyu vya babu nikaona Dube amefungwa na watoto Mudi pamoja na Azam FC akafunga madishi. Sasa tumpe Dube Day ili mradi dua zote kuelekea mechi ya kimataifa zimdondokee Dube. Sasa rasmi leo tarehe 26 Dube Day tunakwenda kufungua vifungo vyote walivyofungwa Dube Day. Bwana mechi si hapa tarehe 20 na tarehe 26. Tena tumekuja kumkaanga jua kali joto la Dar es Salaam. Bwana Ibenge atakuwa yana amekuja kukutana na siku mbaya kweli kweli. Wananchi kwanza na hasira. Sisi ni askari tuliopigwa risasi na watu hao wawili. Sasa tumewaishwa hospitalini. Risasi zile za watu wawili za Azam FC na Tabora zimetolewa. Tunarudi msituni, adui Ibenge huyu hapa. Mateso unaokwenda kupata Ibenge leo. Na ndio maana wale watoto wa muda wanaoshindana na sisi, na sisi tunawaambia watashindana lakini hawatoweza. Sasa acha nimkanyage huyu na alafu tarehe 30 nakwenda namkanyaga na Mungu anaenda kimataifa, nikirudi nacheza kipolo cha Fountain Gate narudi tena kimataifa. Yaani pila uyangasilo lile ambao unalijua wewe. Twende tukalishuhudie Benjamin Mkapa, Lupaso, Ibenge. Sema yeye ni mzoefu, lakini kocha hajamzoea. Sasa wachezaji wenyewe wanajifua kweli kweli kuelekea mchezo huu. Lazima afe. Leo kwanza tunampa heshima kabisa za taadhima kabisa mwenye siku yake Dube Day. Alafu katika huyo huyo Dube Day kuna mwingine na yeye kafungwa, Aziz Ki. Asiyemjua Aziz Ki nani? Na kama wao mjui Aziz Ki kamuulize Manula.
Alipigwa block basa moja tu, unaambia mpaka mbavu zote zimeenda upande mpaka leo hii. Sasa tunakwenda kuwafungua watu wawili, ingawa leo ni rasmi kwa ajili ya Dube, lakini tunakwenda kuwafungua watu wawili kwa mpigo. Tunakwenda kumfungua Dube, tunakwenda kumfungua Aziz Ki. Wewe Aziz Ki unamjua wewe, block bata anazopiga bila winome mita 200 imo, lakini unaona msimu huu tangia umeanza rafiki yangu kapotea. Sasa huko kupotea kwake, kama mtoto wa Mudi alimfungua, tunakwenda kumfungua. Kama Azam FC wafunga madisho alimfungua, tunakwenda kumfungua. Hakika leo ni siku ya ukombozi kwa wachezaji wote wawili hawa. Nimesema ligi ya mabingwa tunaanza kazi ajabu. Yaani kifuru fumbi unachokwenda kumdondoshea Ibenge, atakwenda kusimulia huko kwamba Yanga wale ni hatari. Wamemleta chuma cha pua kutoka Ujerumani. Jamani, Tanzania tunavyokwenda, twende kwa za. Na ndio maana mtoto wa Mudi wakati tunamfukuza Gamondi, mtoto wa Mudi alishangilia kweli kweli kule. Lakini amekuja kupata mchecheto baada ya kumwona hivi. Wewe kocha unamtimua sasa hivi ndani ya nusu saa anatangaza kocha mwingine. Wewe ni hatari hiyo. Ndio maana watoto wa Mudi mpaka sasa wameufiata. Na ndio maana hata ile mechi ya Pamba ile wailazimisha kuicheza kwa sababu walishaona kabisa kwa pointi ambazo tunamzidi Yanga pointi moja, na kocha ile ambayo limekuja kocha la mpira duniani. I say tusibweteke mtoto tukacheze. Ndio unaona amenunua ile mechi ya Pamba kule chupili chupili, wamekandwa mechi, goli limekataliwa, lakini kununua kwao mechi, sisi tunawaambia shindaneni nasi, lakini hamtoweza. Sasa twende leo mechi ya kimataifa ligi ya mabingwa na jezi za Golden Nifu, tunawaachia kombe la shirikisho ambao msimu ujao alipo. Si kesho watumu. Na ukimwona leo mtoto wa Mudi hapa, mwambie anakuja kuangalia ligi ya mabingwa, maana hakuna mechi kubwa kama ligi ya mabingwa. Kombe la shirikisho, nani analijua kombe la shirikisho? Hivi ukitaka kujua kombe la shirikisho linadharaulika. Ligi ya mabingwa Al Hilal tangia majuzi tupo naye hapa. Lakini kombe la shirikisho kesho, muulize mtoto wa Mudi, mpinzani wake mpaka sasa hivi hajafika. Ndio ujue kombe dogo hilo, kwa sababu kwanza anadharau michuano ile. Na ndio maana hata kuja naona uvivu. Kwa sababu mpaka sasa hivi ukiingia hata mitandaoni, wapinzani wa watoto wa Mudi ambao wanacheza nao kesho mpaka sasa hivi hawajaja. Sasa uone kama michuano midogo hiyo. Kwa hiyo tunataka tujitenge, michuano midogo ile kule, michuano mikubwa hii huku. Sasa tunawachele michuano midogo kesho. Kwa hiyo watoto wa Mudi wanaokuja leo, waambieni waje ashuhudie ligi ya mabingwa ambao duniani kote hujawahi kusikia ligi ya mabingwa unafutwa, lakini kombe la shirikisho kesho kutwa msimu ujao hatupo nayo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kama mwananchi hauna budi kuja Benjamin Mkapa, tuje tusome dua kwa pamoja, tuwafungue vifungo wachezaji wetu hawa wawili, Aziz Ki pamoja na Dube, na imani Mwenyezi Mungu atasikiliza kilio chetu, watakwenda kukombolewa. Na leo nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania, Dube leo asipofunga, naomba mashabiki wote wanadai 10,000 10,000. Dube leo ni siku yake ya kutabasamu. Wewe ushawahi kumuona Dube kanuna eh? Sasa kama alikuwa atupia bado anacheka. Dube, mimi nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, leo tuko rasmi kuja kumwombea Dube. Na leo Dube asipofunga leo hii, Dube asipofunga leo hii, mimi najidhatiti kama rais wa heke wote Tanzania. Asipofunga Dube leo asipofunga, naomba mpira ukisha, ikiwezekana hata waandishi wa habari naombeni mdai 10,000 10,000. Haiwezekani Dube ambaye alikuwa ni master, ambaye alikuwa unaona kabisa mpaka tunamuita mfalme wa mpira, anaonekana mpaka tangia amekuja huku unaona kabisa miguu yake mizito, lakini pamoja na kuwa mizito hujawahi kumuona Dube kanuna, ni mwendo wa kutabasamu. Sasa wewe jiulize, mtu afunge na tabasamu, je, akifunga itakuwaje? Sasa leo tunakwenda kuvifungua vifungo alivyomfunga watoto wa Mudi, tunakwenda kuvifungua vifungo alivyofunga Azam FC kufunga madishi. Wale watoto wana roho mbaya sana wale Azam FC. Kwani Dube katokea hapo kule kule? Kwa sababu aliwakataa, ameona ile timu ni ndogo, timu ambayo ya kufunga madishi mtaani, timu ambayo ikiingia kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho, unaona ipo kama mbio za mwenge, ikitoka hapa mwisho Sumbawanga imerudi da. Dube akaona hey, isiwe tabu, akaamua kuja kwa wananchi, ndio amemtupia ukinyemba afungi. Sasa leo wataka sitake Dube anatupia, wataka sitake Dube anakanda, wataka sitake Aziz Ki anatupia. Aziz Ki asemjua nani? Waandishi habari wenyewe mnamjua, mita 200 imo, kama uamini kamuulize Manula. Mpaka leo Manula ukimgusa hapa hapa pametoboka, kisa kudaivu mpira ya Aziz Ki hiyo. Lakini unaona juzi anapata penalti anakosa. Why? Mpaka mzungu mmoja akasema what this is Aziz Ki, tunabaki tunasikitika.